Ni siku kadhaa baada ya vyama vikuu PNU na ODM kufanya uchaguzi wao ambao hujawaridhisha wengi, haswa kina mama.
Hawaiti, hawataki jameni.
Ni hatua ya mbunge wa Starehe Margaret Wanjiru ambayo ilimulika ukosefu wa viongozi kina mama katika vyama hivyo. Na hii leo wanachama wa chama cha wabunge wanawake wakajitokeza kupaza sauti zao kuhusiana na kile wanachokitaja kama kuhadaiwa na kukandamizwa na wenzao wa kiume.
That women in this country were given a raw deal.
We feel the women of this country were shortchanged. We feel it was unfortunate and we are disappointed.
Sasa wanatoa mwito kwa msajili wa vyama kutovisajili vyama ambavyo havitatimiza hitaji la mswada mpya wa vyama ambao unapendekeza usawa wa kijinsia kwa uwakilishaji wa theluthi moja ya wanawake katika kila chama.
Lakini kwa hii zenye zinapelekwa tunamwambia angalia kabisa kama hakuna wanawake ya kutosha asiregister. Na tunasema bado iko nafasi, sijui haraka ya nini, bado tuna complain. Hii political parties wakiona walifanya makosa warudie na watupatie nafasi mzuri kama wamama wa hii nchi.
What happened in ODM was actually acceptable, or was it just as usual trying to include us, just to appear to actually be meeting the 30% representation?
Lakini kinachoibuka ni kwamba wanawake hawakujitokeza kuwania viti katika vyama vyao, na wengi wanashangaa ni kwa nini basi wanajitokeza baadaye.
All the men did their canvassing and they wrote their lists in secret. And then the women, we were made in full glare of the media to start shouting matches, looking for seats on the floor.
We want political parties that believe in what we believe in.
Idadi ya wanawake nchini ni asilimia 52, huku idadi ya wanawake wa bunge katika bunge la 10 ikiwa ni 22, idadi ya juu zaidi katika historia ya Kenya. Lakini huku vita vya usawa wa kijinsia vikipamba moto, kinachotatanisha ni je, ni nafasi ambayo wanawake hawapewi au ni kushindana hawataki kushindana? Damaris Kitavi, KTN.